Sawa bwana, karibu tena bwana, siku ya leo, siku ya Jumatatu, tunazo taarifa nyingi kweli kweli ambazo tumeamka nazo. Taarifa ni nyingi. Weekend iliyopita tulikuwa tunashuhudia kwenye upande wa michezo, tulikuwa tunashuhudia inamalizika ile hatua ya robo final kombe la dunia, lakini tulikuwa tunashuhudia ndo wiki ambayo ilimalizika na taarifa za dirisha kubwa la usajili kwa Tanzania bara kufunguliwa, lakini tetesi za usajili pia ndani zinaendelea japo kimya kimya. Sasa hivi naona ni tofauti na misimu iliyopita, ambapo wiki pia iliyopita Young Africans wametufanyia surprise. Ama wiki iliyopita, maana nikisema wiki iliyopita ni iliyomalizika jana siku ya Jumapili, Yanga wametufanyia surprise baada ya kumtambulisha kocha mkuu wa klabu hiyo ya Yanga yenye maskani yake mitaa ya Twiga na Jangwani. Huyu anakwenda kuchukua nafasi ambayo iliachwa wazi na Pedro Gonçalves, ambayo nafasi hiyo ilikuwa inakaimiwa na Abdulhamid Mwalini ambaye ametoa ubingwa wa ligi kuu akiwa na klabu ya Yanga. Sasa Yanga amemtangaza kocha mkuu Bwana Manqoba Mngqithi. Mimi namuita Manqoba kutoka Afrika Kusini. Jina lake ni gumu kweli kweli kulitamka, inabidi ufanye mazoezi. Tutazoea tu taratibu. Sasa rekodi za huyu kocha ndo ambazo zimefanya uchambuzi unakuwa mwingi sana, lakini ukijaribu kufuatilia alikotokea ndo utajua ni kocha wa namna gani na kipi amekifanya kwenye soka na ye ni nani. Ingawa kiprofessional ama professional yake kabisa, huyu kocha ni mwalimu na anatajwa ni moja kati ya walimu wazuri sana kwenye masuala ya saikolojia, lakini kiprofessional ni mwalimu. Sa mwalimu afundishi somo moja, lakini kiprofessional ni mwalimu. Akahamia kwenye ukocha. Rekodi yake ameanza kutambulika zaidi msimu wa mwaka 2013 alipojiunga na Mamelodi Sundowns, Bwana Mngqithi akiwa kocha msaidizi wa Pitso Mosimane. Kwa hiyo amekaa Mamelodi Sundowns toka 2013 mpaka 2020, miaka 7 akiwa na hudumu kama kocha msaidizi. 2020 akaondoka bwana aliondoka hapo Pitso Mosimane na akaondoka kwenda Al Ahly akiwa amekwisha pata mafanikio na Mamelodi Sundowns, akiwa amepata mafanikio makubwa, wakiwa wamekwisha tawala soka la Afrika ya Kusini, wamebeba vikombe vingi. Mngqithi akiwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns. Baada ya hapo walikuwepo wawili kwenye ile timu ambao walionekana wana performance nzuri. Uongozi wa Mamelodi sasa ikabidi uanze kufanya upembuzi yakinifu baada ya kuondoka Pitso, nani akabidhiwe timu. Hawa wawili wote namzungumzia Rulani Mokwena na Mngqithi, wakakabidhiwa timu ya Mamelodi wakaisimamia kwa pamoja kuanzia 2020, 2021 mpaka 2022. Performance ya Rulani Mokwena ikaonekana iko juu zaidi, viongozi wakavutiwa na ule mradi ama ile performance ya Rulani, wakaamua kumkabidhi timu kama kocha mkuu na msaidizi wake akaendelea kuwa Bwana Manqoba Mngqithi huyu huyu. Kwa hiyo kumbuka kwamba amejiunga na Mamelodi toka 2013. Kwa hiyo kwenye kipindi chote Mamelodi wanalitawala soka la Afrika ya Kusini, ujenzi na nini na vitu vingi, alikuwepo pale. 2020 mpaka 2020 mpaka 2022 wakiwa anahudumu pale sambamba na Rulani. 2020 Rulani akakabidhiwa Mamelodi kama kocha mkuu, msaidizi wake akiwa Bwana Manqoba Mngqithi. 2022 mpaka 2024 Rulani wakabeba ubingwa. Nikukumbushe, Rulani Mokwena ameondoka Mamelodi, amebeba ubingwa wa CAF Champions League, lakini pia walibeba kombe la CAF, wanalita kombe la CAF Super Cup nadhani. Nitakuwa sina kumbukumbu nzuri hapa, nakumbuka waliubeba huo ubingwa, ndipo Bwana Rulani akawa anaondoka moja kwa moja Mamelodi Sundowns 2024. Sasa baada ya Rulani kuondoka 2024, Mamelodi wakaamua kumkabidhi ule mradi Bwana Manqoba Mngqithi. Hiyo ni 2024 wakawa wameamua kumkabidhi ule mradi, lakini mwenendo wake haukuwa mzuri. Mwenendo wake haukuwa mzuri. Ili kombe nalolizungumzia linaitwa CAF Super Cup Champion, ndo ambalo Mamelodi alichukua Akiwa kocha akiwa Rulani Mokwena na msaidizi wake akiwa Manqoba Mngqithi. Kwa hiyo kwa pamoja walibeba CAF Champions League na CAF Super Cup Champion wakiwa wote pale. Kwa hiyo baada ya 2024 Rulani kuondoka, timu akakabidhiwa Bwana Manqoba, ambapo maendeleo yake hayakuwa mazuri, na mpaka anatua mitaa ya Jangwani amepita vilabu vya timu alizopita kama kocha mkuu, amepita Golden Arrows ambao ndo ametoka amekuja Yanga, lakini pia timu alizozifundisha Amazulu FC, Chippa United pamoja na Mamelodi Sundowns. Huo ndio wasifu wake akiwa amezaliwa Aprili 25 mwaka 1971. Sasa niko na Mnandi, nilibidi tu nipitie uwasifu kidogo ili nisiongee vitu nusu nusu. Mnandi, karibu bwana, tumzungumzie huyu mtu ambaye anaonekana ndio mpinzani wa karibu na kocha Steve Barker. Unaambiwa we huogopi?
Mimi kwanza hayo majina watu wasema magumu, mimi kwangu hakuna jina gumu. Jina lake mimi kwangu ni lepesi sana.
Anaitwa Manqoba Mngqithi.
Huyo anaitwa Kiope.
Kiope tena?
Huyo anaitwa Kiope. Wewe ukitaka kiope basi nenda hapo Jangwani utapata kiope. Si ndio sehemu ya dawa? Kwa hiyo miongoni mwa dawa maana ni kiope. Ni mti ambao umekatwa, maana mwingine hajui kiope ni nini. Kiope ni ule mzizi ambao umekatwa umefungwa pamoja. Inaweza kawa vikatwa vipande vitatu au vinne au sometimes inaweza kawa kimoja kawa kinene, hicho hicho kinaitwa kiope. Kwa hiyo ukitaka kiope, ndugu yako anapata ana shida, basi wai Jangwani pale viope vinapatikana. Kwa hiyo usiwe na shida kwenye engo hiyo. Lakini mimi binafsi ukiniambia kwamba huyo ni kocha wa mpira, mimi kwangu sio kweli. Mimi kwangu huyo sio kocha wa mpira. Huyo kwangu mimi ni mtu ambaye kaja kuongeza dawa pale Jangwani na sisi tuendelee kwenda kuchimba. Ndio nilichokiona mimi.
Do.
Yeah, huyo kaja kuongeza dawa Jangwani.
Kivipi yani, una maana gani? Maana lazima utakuwa na maana yako.
CV yake ni kufundisha watu ambao wameshakomaa, yaani akili tayari zimeshadumaa, zinafikiria kupeleka watoto shule, zinafikiria watoto wapate malisho bora nyumbani, lakini pia binafsi afikirie kulipa kodi ya nyumba, kulipa ada huko, yaani majukumu mbalimbali ndio anafikiria sasa. Sasa huyo mtu mwambie bwana nenda akasome, ataelewa. Pamoja na elimu haina mwisho, lakini je, ulianza nayo vipi? Elimu haina mwisho wenyewe kusoma uzeeni. Elimu haina mwisho maana umeanza na utaendelea nayo mpaka utaondoka duniani. Sio elimu haina mwisho ukaanza uzeeni na uelewe, utakuwa ni uongo. Huwezi kushika mambo matatu kwa wakati mmoja. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kama tayari ulishapata idea hiyo ya elimu toka ukiwa mdogo, maana ni muendelezo. Nataka nikaongeze CV ili niende kwenye kitu fulani. Hapo ndo unaambiwa elimu haina mwisho. Lakini usiambiwe elimu haina mwisho ndio ukasome kwa uzeeni. Hiyo ni never. Kwa hiyo ndio huyu hapa. Huyu ni mwalimu wa Menkwa, elimu ya watu wazima ile.
Sawa, tarehe 12 ndio tunakata utepe wa ligi, maanake inachezwa Ngao ya Jamii. Baada ya hapo tunakwenda kuianza ligi kuu. Moja kwa moja tunakwenda mpaka tutakwenda msimu wa Christmas. Atafika Christmas?
Sidhani afike huu mwezi wa 12. No, sijui. Inawezekana kwanza mimi kama hajatua Tanzania, kama bado yupo kwao, katambulishwa akiwa bado yuko kwao, basi ajiandae kuja na laptop, aje na kibegi kidogo dogo, aweke nguo mbili tu za kuja kupima upepo. Lakini kama atajaza mzigo wa nguo, ajiandae kwamba watu wampelekee mapema pale Terminal 3 kwenda kufanya booking mapema. Lakini kama kaja na kibegi kidogo dogo, mechi ikiisha tu arudi hata huko makao makuu ya klabu, ataondokea pale pale kwenye uwanja husika ambaye itapigwa hiyo mechi ya Ngao ya Jamii. Hapo hapo ataagana, asante kwa kushiriki, atapeleka kiope chake nyumbani kwake, inakuwa kishashindwa kutibu watu hapa Tanzania. Kwa hiyo kitarudi tena South Africa. Siamini kama wewe anaweza kabatwa na Steven Barker, kocha wa dunia. Yule ni kocha wa dunia kwa sababu Chama amecheza hapa Tanzania, hajawahi kuimbwa duniani, lakini ujio wa Steven Barker umemfanya Chama aimbwe duniani. Sio kitu rahisi rahisi. Na ukimwona Steven Barker, timu ambaye ametokea ni Stellenbosch. Stellenbosch ni timu ambaye ya academy. Umeona? Yaani yeye ni muumini wa vijana na alikuwa na uwezo wa kupambana na amepambana mpaka anafika hatua ya nusu finali akicheza na Simba Sports. Sio kitu cha masiala masiala. Na alituonyesha ushindani mkubwa. Ushindani mkubwa. Tulimfunga goli moja tu pale New Amaan Zanzibar, lakini tumeenda kwao kule South Africa, game ikaenda nyau nyau.
Hem, tuanze.
Yaani ni kocha mgumu. Ni kocha ambaye mbobezi kwenye mbinu. Sidhani kama huyu mwalimu wa Menkwa anaweza kwenda kumudu kubato na Steven Barker. Kikubwa kwenda kugombana, wasisalimiane. Ndio kitakachotokea kwa sababu sisi hizi tushaandaa dozi kubwa sana.
Ugumu gani ambao huyu kocha wa Yanga unakwenda kumkabili wewe unavyoona mpaka unahisi kwamba hata Christmas anaweza asifike?
Kwanza wachezaji wengi wa Kongwe wanaondoka kwenye hii club ambaye ndio ameibeba hii club.
Mfano tuanze na wachezaji gani?
Pacome tayari sasa hivi, asante kwa kushiriki.
Ni majeraha.
Maana kumakuelekea ndo anaenda kustaafu tena, maana ndo kasha staafu rasmi, lakini bado kuna wazee wengine wanaondoka ambaye taarifa zao sisi tunazo, sitaki kuziweka hadharani.
Sababu sasa hivi ukisikia jasusi tuko Simba Sports tunafanya kazi Jangwani. Yaani kila kitu cha Jangwani tunacho sisi. Kikitaka muda wote na wakati wote sisi tunakupa, tunacho. Umeona? Lakini sasa hizi bado kuna ongezeko wa wachezaji ambao wanawaleta. Ukiwaangalia CV zao ni za kawaida sana. Ndio maana wanahangaika na wachezaji ambao tayari wanapambaniwa na vilabu vingine kwenye bara hili la Afrika. Sidhani kama kuli wa Afrika anaweza akafanikiwa na mchezaji ambaye anahitajika Wydad, National Ahly, Mamelodi Sundowns. Sidhani kama anaweza kumchukua.
Umetaja Pacome ambaye ni majeraha miongoni mwa mitihani migumu. Sawa, huyo tuna Pacome tayari hayupo.
Bado kuna wengine wataondoka. Sitaki kuwataja sasa hivi.
Lakini Kuna mchezaji ambaye amekuwa majeruhi kwa muda mrefu, mtu kama Clement Mzize.
kuna wengine wanaondoka. Naye huyo mimi nasema pia asante kwa kushiriki.
Mchezaji kama Dickson Job pia amekuwa majeruhi kwa muda mrefu.
Huyo pia asante kwa kushiriki.
Manake hatutawaona kwa ukaribu kwa haraka.
Msimu unaofuata haiwezi kuwaona kwa haraka. Kwa hiyo binafsi hapo kuna ongezeko la wachezaji wengi.
labda gari litachanganya baadaye.
Sasa wakati nachanganya baadaye sisi tushakupasua. Ndio maana mwambie huyo aje na kibegi kidogo dogo, kwa sababu wakati anasubiri gari lichanganye, sisi tayari gari yetu imeshawaka. Umeona msimu huu kwanza tulivyokuwa wajanja, huwa tunaendaga pre-season. Msimu huu Simba pre-season yake kwenye mashindano Kagame ambaye hajashiriki takriban miaka 15 kwenye Kagame, lakini msimu huu ambaye anafanyika pale Kigali Rwanda, Simba yumo na bingwa mtetezi Singida yumo na timu ya KVZ nadhani kutoka Zanzibar imo, timu tatu kutoka ardhi ya Tanzania ambaye itashiriki kwenye Kagame. Kwa nini Simba ameenda kushiriki Kagame? Kuna kitu wamekiona, na mimi niwapongeze benchi la ufundi, lakini wapongeze viongozi kwa kukubaliana ndani kuipeleka timu kwenye Kagame. Maana walikuwa wanavutana kwamba timu iende kwenye Kagame ama isiende kutokana na ratiba zilivyobana, lakini wameona pre-season yetu twende kwenye Kagame, kwa sababu tukienda kwenye Kagame ni sehemu ambayo tutaona madhaifu yetu mapema na kulikava. Tukirudi hapa kwenye Ngao ya Jamii sasa ndio tunasema tunaanza ligi. Yaani sio ufunguzi, sasa ndio tunaanza ligi, yaani sio panzia, sisi panzia letu Kagame. Na nina uhakika kwenye Kagame kombe lazima turudi nayo. Tunaenda kuongeza namba, sababu sisi ndio mabingwa wa kihistoria wa Kagame Afrika Mashariki na Kati. Sio wewe bingwa wa kihistoria hapa kwa baba na mama, sisi ndio bingwa wa kihistoria wa Afrika Mashariki na Kati. Sio huyu anasifika hapa tu kama samaki. Akitoka hapa shughuli imeisha, watu wanamnywa mchuzi. Simba Sports anaenda kuongeza namba pale kwenye Kagame Cup. Ya, kwa mimi naamini binafsi nipongeze viongozi, nipongeze benchi la ufundi kwa kulizia kuipeleka Simba kwenye Kagame. Hata wachezaji ambao unaona wanatambulishwa, wengi watatambulishwa tukiwa kwenye mashindano moja kwa moja. Simba Day tunatakaga tuwaone wachezaji kama surprise, lakini kwa msimu huu surprise yetu itakuwa ni timu ambayo tutakuja kucheza nayo kwenye Simba Day. Umeona yani tamasha likawa na tofauti. Sio surprise wachezaji, surprise itakuwa ni timu ambayo tutacheza nayo kwenye tamasha la Simba Day. Ndio itakuwa surprise.
Ugumu gani mwingine ambao huyu kocha anakuja kukutana nao na Simba?
Yaani ugumu ambaye anakuja kukutana nao na Simba ni Simba ambaye imebadilika. Sio Simba ambaye wamekutana nao makocha ambaye wamepita hapo nyuma mwiko. Yaani ni ugumu mkubwa sana kwa sababu ukiangalia makocha wenzake wawili sawa, ambaye wamepita mpaka sasa hivi, ambaye huyu naye kashamwagwa, maana yake atapewa kazi nyingine kama kwenda kufuga kuku ama kufuga vyura pale bwawani, tutajua hapo hapo watakapotangaza ni kazi gani watampa, kwa sababu huwezi kuwa makocha wasaidizi wawili. Yaani una Mabedi uwepo na Mori, ni vitu ambavyo haviwezekani. Na huyu pia huwa anatoa tamaduni yao kuja na makocha wao wasaidizi. Kwa kama atakuja na kocha wake msaidizi kati ya hao wawili wageni, kuna mmoja hapa lazima ataenda kufuga kuku, mwingine ataenda kufuga nyoka huko. Yaani hiyo lazima, sio hiari. Kwa hiyo ugumu ataenda kukutana nao ni ugumu mkubwa sana. Ukimwangalia kocha ambaye kaondoka sasa hivi tunasema katambulisha sasa FAR Rabat huko, kapigwa pale Zanzibar kwenye kombe la Muungano. Umeona bwana, kaja akapata sare kwenye mechi ya dabi ambayo imepigwa Meja Jenerali, lakini hakuingia guest kabisa, ndio akaja akapata sare. Sasa kaachua timu Mole, kaenda kupigwa na Dodoma Jiji chuma tatu, lakini kaja kapigwa kwenye mechi ya CRDB chuma tatu tena na Azam FC. Kwa hiyo unaona basi makocha wote ambao wameondoka wamepigwa na Steven Barker, ambaye Barker toka amekanyaga Tanzania hajawahi kupoteza mchezo zaidi ya sare tu. Unaona ni kocha wa namna gani? Sasa wanamleta mwalimu wa Memko Akabato na Steven Barker. Wanatafuta tu watu nunuane. Kwa sababu nyuma mwiko wanaamini kwamba Simba Sports wamemchukua Fadlu Davids akaifikisha simu finali ambayo tumeenda ku level scoreboard, ambayo wao walikuwa wanatuambia kwamba sisi tulicheza CAF Cup kipindi hicho mwaka 93, hatukucheza kombe la shirikisho kwa sababu ilikuwa bado halijabadilishwa jina.
Nikuulize swali, tulikuwa tuna kipindi cha usajili kina mambo mengi sana, ndio maana wanasemaga wachambuzi huaga wanaambiwa msimalize maneno mkaumbuka baadaye. Usajili una mambo mengi sana, kuna kuwaga na taarifa nyingi nyingi. Yanga tulikuwa tunasikia wanawasiliana zaidi na Fadlu Davids. Unadhani kama walikuwa wanamhitaji Fadlu wamekuja kumpata Bwana Mangopa Mungisi, huyu ni chaguo sahihi kwa klabu ya Yanga ama Fadlu ndo alikuwa chaguo lao?
Chaguo lao la kwanza ni Fadlu Davids, lakini baada ya kumkosa Fadlu Davids ndio chaguo la kwanza kwa sababu sio huyu.
Kwa hiyo Fadlu ndo lilikuwa chaguo la kwanza la Yanga, sio huyu.
Yaani huyu wameangukia awamu ya mwisho, kama yule jamaa yule, kama uliisoma ile hadithi ya Tamaa Mbele and Two Face, umeisoma ile mzee wa tafrija mbili. Alienda kwenye shughuli ya huku akakuta ndo wanaandaa mazingira wanapika, akaona hapa mbona chakula kiwivi, akaenda kwenye shughuli nyingine ambayo kule aliyesema kwamba atakuwa tayari kimeshaiva, akakuta kule wamemaliza kula, aliporudi huko akakuta wanamalizia kula.
Au baada ya kuona muda unaenda,
Alirudi nyumbani akaambulia chai na vitumbua vyake sita. Kama ile umesoma vizuri ile hadithi. Ndio hiki kinachoenda kutokea sasa hizi. Kwa sababu walimtaka Fadlu Davids, lakini Fadlu Davids wameshindwana kwenye mikataba. Yule anataka mpunga mzito.
Umeona bwana, sio kocha wa kawaida kawaida.
Ukiangalia kwamba ametoka
Timu kubwa kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo sio kocha kumpata kirahisi rahisi. Huyu sio mwalimu wa Menkwa Fadlu Davids, lakini huyu ni Menkwa. Huku kwenye mpira amekuja tu kama Zuga, lakini huyu CV yake na kitu ambaye fani yake ni ualimu wa Menkwa, sio ualimu wa mpira. Umeona bwana? Na ndio maana hata huko Mamelodi hakuwahi kuwa kocha mkuu wa kudumu, alikuwa mtu wa muda, yani wa dharura kama alivyokuwa Mabedi, kama alivyokuwa Morin, yani wa muda wa dharura. Umeona bwana? Sasa huyu Morin kadumu kwa muda gani? Bado mechi ngapi alizoachiwa kumaliza ligi? Leo hii analetwa kocha mwingine. Maana ni kocha wa dharura, ni kama kiatu cha bafuni tu. Sasa kiatu cha bafuni kitamsumbua mtu amevaa foengo yake kwenda kwenye sherehe. Kwa hiyo ajiandae tu kuondoka. Mimi naamini amekuja wakati mbaya. Amekuja wakati kakuta bomba limepasuka, alizibiki hiki kipindi. Namuonea huruma sana. Ndio maana namwambia kama hajafika Tanzania au kama akaja kasaini alafu karudi tena kwao, aje na club top kibegi kidogo dogo. Akibeba begi kubwa hata wasumbua watu kumpelekea Terminal 3. Hawa wana kanuni ya kuacha makocha nje ya taifa lao. Walimwacha mtu kule Malawi. Baada ya kupigwa chuma moja tu kule kule kaambiwa wewe asante kwa kushiriki, rudi nyumbani kwenu. Mabegi yakamfuata huko huko nyumbani kwake. Kwa hiyo na wewe jiangalie mapema. Ukiona mwenzako ananyolewa basi na wewe tia maji nywele zako. Najua binafsi Gongo Wazi huwa hawapendi ninachowaambia, lakini mimi ni mtani na utani siku zote unafanana na ukweli. Yaani utani na ukweli uko ndani.
Na nilikusikia unazungumzia kifo cha golikipa wa zamani wa klabu ya Yanga, Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema, Bwana Klaus Kindoki.
Ya imenisikitisha sana. Imenisikitisha sana maana tunasema sisi kwa sisi Waislamu, kulu nafsi zalika mauti. Na maana kila nafsi itaonja umauti. Na ukimwangalia kila mwanadamu ni moja.
Sahihi. Njia yetu hiyo.
Ukiangalia kila mwanadamu Mwenyezi Mungu ametuumba kwa makusudi yake. Pua ya mwanadamu inaangalia chini. Kwa nini pua inaangalia chini? Maana yake kila mwanadamu ataenda wapi? Ataenda chini hapo ya ardhi. Hakuna ambaye atakwepa. Uwe bilionea, uwe mtu maarufu wa namna gani, lakini ardhi itakuhusu. Sio kuikanyaga tu na kunalala tu juu hapa, unayotumia na matumizi yako mengine, lazima utakwenda chini. Yaani utake usitake, lazima utakwenda. Lakini nimeona matukio yalikuwa mawili. Amekufa mchezaji wa Mamelodi Sundowns kwa kujinyonga kwa matatizo yake ya kifamilia mwenyewe binafsi, akaona bora yatangulie, wakamposti kwenye page ya club. Umeona? Mimi nikahisi ni mchezaji ambaye umemwajiri. Kwa kuangalia kumbe ni mchezaji ambaye kapata tukio la maafa. Lakini asubuhi tunapata taarifa kwamba golikipa wao ambaye ameshawahi kudumu kwenye hiyo club kupitia mwandishi mmoja wa habari kubwa tu hapa akaposti hiyo taarifa, na mimi nikaiona nikaiposti. Sasa nikaenda kwenye klabu yao hakuna. Nikalala leo pia mpaka asubuhi hakuna. Mpaka sasa hivi niko hapa Kajenjere hakuna hiyo taarifa kupostiwa kwenye page ya club. Hivi tujiulize, yule mchezaji ambaye amepita kwenye klabu yao na ameitumikia msimu mzima ndiye, na huyu mchezaji ambaye hajawahi kugusa kwenye ardhi ya Tanzania kuitumikia kwenye hiyo klabu. Umeona bwana, alikuwa kwenye klabu ya Mamelodi ambaye alikuja nayo wakakutana kwenye mechi ya hatua ya robo finali ya Champions League, kumbukumbu yangu. Sawa, ambao walicheza hapa, ambao walitoka sare hapa nyumbani. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi binafsi naona ni jambo la ajabu mno.
Unamzungumzia Jaden Adams ambaye taarifa zinaelezwa kwamba alikutwa amejinyonga.
Ya, akiwa na matatizo yake ya kifamilia, umeona, wamemposti kwenye peji yao.
Kwamba Yanga wamempost. Sasa
Lakini mchezaji ambaye kapita kwenye klabu yao, sawa, hakuweza kupostiwa. Sijajua shida iko wapi. Hata kama alikuwa kuna madhaifu kayafanya, amelumbana, kumposti ni jambo la kawaida kwa sababu
au labda bado wanafanya upembuzi yakinifu.
sasa mbona kwenye mchezaji wa Mamelodi hakuna upembuzi uliofanyika, fast tu akaposti. Na mchezaji hakupita kwenye klabu yao. Kwa nini huyu waseme labda wanafanya upembuzi? Kwa sababu huyu ana familia yake wanafahamiana nayo, ana klabu yake alikotokea ambayo walikomwajiri wanafahamiana nayo, ana wakala wake ambaye wanaweza kufahamia kutafuta taarifa kwa haraka. Hawa nyuma mwiko wana roho ngumu, wana roho mbaya mno kiukweli kabisa. Mwenyezi Mungu wa watu waangalie kwa jicho la tatu. Hawa ni watu wa namna gani? Hawa ni watu wabaya mno. Kama wameweza kushuhudia msiba wa mchezaji wa klabu ya Mamelodi, wameshindwa kuposti taarifa ya msiba wa mchezaji wao ambaye kapita kwenye klabu yao na kashtumikia ligi ya Tanzania. Hili ni jambo la ajabu sana. Na mimi niseme tu, mimi ni mtani, lakini kwenye utani huwa nafikisha ukweli, na utani mzuri unakwenda kwenye misiba. Sisi tunaona watani zetu Wanyamwezi, Wasukuma, anakuja kwenye msiba labda wa baba yako au wa mtoto wako au mke wako au ndugu yako yoyote, anakwambia tu mtu alikuwa anaumwa yuko ndani, ulikuwa umpeleke hata hospitali. Kumbe hospitali ulikuwa unampeleka, lakini mtu anakuja kukwambia maneno magumu pale. Sasa hizi tu unajifanya unalia, kaa kimya.